What's good my beautiful peoples, na siku ya leo nataka nikujuze hili hapa ya kwamba mrembo aliyewahi kuwa video vixen kwenye wimbo wa Rayvanny, lakini pia kuhusishwa kutoka kimapenzi na Rayvanny ambaye anafahamika kwa jina la Nana, ameamua kujichora tattoo kwenye shingo yake ikiwa na majina mawili, jina lake pamoja na jina la msanii Ibra kutoka lebo ya Konde Music ama Konde Gang, na ni jambo ambalo limeleta maswali mengi ya kwamba huenda wawili hawa kwa sasa ni wapenzi kutokana na kile ambacho kinadaiwa kwamba wawili hawa kwa sasa ni watu ambao wapo karibu zaidi. Wewe kwa upande wako unalionaje?
Nana ni mtu ambaye amekuwa akihusishwa na mahusiano na watu wengi sana, kama hivyo Rayvanny ameshawahi kuhusishwa mapenzi pia na Lay Kigosi, amewahi kuhusishwa na watu wengi tu, baadhi ya wasanii wakubwa. Kwa hiyo sidhani kama kwa Ibra kutakuwa kuna kushangaza, na tukumbuke kuwa Ibra juzi kati hapa tulikuletea story TRENDY TV kuwa aliposti picha akiwa na mzungu, ambapo watu wengi walikuwa wakijiuliza maswali kuwa labda yupo kwenye mahusiano naye, lakini pia tayari kulikuwa kuna story nyuma ya kwamba Ibra anatoka na Nana, lakini pia wawili wote hawa hawajawahi kuthibitisha kwamba ni kweli wao wanatoka, lakini kupitia ukurasa wake mwenyewe Nana wa Instagram leo ametuthibitishia, japokuwa ni nusu, ametuthibitishia kuwa wawili hawa kuna vitu ambavyo vinaendelea kati yao, kwa sababu wewe kama wewe huwezi ukatoka hapa kwenda kuchora tattoo ya rafiki yako wa kiume, hiyo ni ngumu sana. Yaani from nowhere tu uende ukachore tattoo ya rafiki yako, hata kama awe rafiki yako kipenzi, huwezi kwenda kuchora tattoo yake. So hii kwa Nana imekuwa ni tofauti. Na juzi Ibra alipata bahati ya kufanyiwa interview na baadhi ya vyombo vya habari, akakanusha kabisa taarifa hii ya kuwa hana mahusiano yoyote yale na Nana. So hii itakuwa inakupa maana au inakupa msingi kwenye kichwa chako cha kuelewa kuwa kati ya wawili hawa kuna kitu ambacho kinaendelea. Na nataka nikwambie kwamba sasa hivi kuchora tattoo kwenye mapenzi ni kitu cha kawaida sana. Tumeona wasanii wengi sana wakichorana tattoo, lakini baadaye wanakuja kupata shida kwenye kuzifuta, kwenye kuachana. Tukiona sasa hivi muda sio mrefu sana Kajala amechora tattoo ya Harmonize na Harmonize amechora tattoo ya Kajala, lakini pia kuna wasanii wengi ambao wamesha kuchora tattoo, akina Shilole huko, kina Baruru, kina Gigy Money, baadaye wanakuja kuzifuta, zinakuja kuwaletea shida. So watu huwa wanachora kwa ajili ya mapenzi tu nafikiri, lakini kiupande mwingine sidhani kama hii ni sawa kwa msanii kama Ibra ambaye ndo kwanza kwenye game ana mwaka mmoja tayari ameshaanza kupata viskendo vidogodogo kama hivyo, kupata story kama hizo, kwa sababu anatakiwa kutumia muda mwingi kujibrand yeye kama msanii, kwa sababu tunajua Ibra ni msanii mkubwa sana kwenye kuimba. Yaani Ibra ni msanii mkubwa, lakini pia hajabrandiwa vile ambavyo watu walikuwa wanatamani Ibra abrandiwe. So mimi nafikiria kwa Ibra hichi ni kitu kibaya sana, kwa sababu kinamtengenezea tayari njia mbovu. Labda kwa vile tumezoea kuona kwamba wasanii wamezoea kiki, wamezoea nini, na tumeona Ibra anafuata hizi nyayo. So mimi kwa upande wangu nafikiria sidhani kama ni sahihi, na pia sifikiri kama ni sahihi kwa Nana, kwa sababu tayari tulishawahi kusikia story kwamba Nana ameolewa na mchezaji mpira na sasa hivi Nana ana mtoto. Kwa hiyo sifikiri kama ni vizuri au inamjenga kwa kitu ambacho anakifanya, lakini siri ya mapenzi wanaijua wao wenyewe, sisi hatuwezi kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea huko nyuma. Kwa hiyo mimi nafikiria kwa upande wangu sidhani kama ni sahihi kwa Ibra au kwa Nana, kwa sababu Ibra bado ni msanii mdogo sana sana kwenye game. So kuanza kupata vitu kama hivyo mapema yote hii, sidhani kama itakuwa ni sawa. Tukiangalia msanii kama Zuchu na Ibra wamepishana tu nafikiri mwezi mmoja kwenye kutambulishwa, na hatujawahi kusikia story yoyote ya Zuchu mbaya, skendo au kitu chochote kwenye mziki wake, na anafanya mziki vizuri, watu wanauelewa. So sifikiri kama Ibra yuko sawa kwenye hili la kutafuta kiki au kutafuta hizi stories ambazo zinaendelea endelea mtaani, watu kumuongelea au nini. Ninachotakiwa zaidi ni kufanya kazi, kwa sababu game ina ushindani mkubwa sana. So yeye anavyoendelea kutengeneza hivi vitu watu hawamuelewi kabisa. Na ukiangalia Ibra ni msanii ambaye anajua kuimba, Ibra ni msanii ambaye anafuatiliwa, nyimbo zake ni nzuri, watu wanasikiliza. So mimi sifikiri kwangu kama itakuwa ni sawa, lakini pia tutaendelea kukujuza nini ambacho kinaendelea kati ya Ibra na Nana, na kwa sababu wenyewe hawajathibitisha wazi kuwa wao ni wapenzi, lakini picha ambayo Nana ameiposti akiwa anachora tattoo, amechora tattoo ikimuonesha yeye pamoja na Ibra, inatupa maana kubwa zaidi ya kusema kwamba watu hawa wapo kwenye mahusiano, tena mahusiano mazito. Wewe kwa upande wako unahisi kwamba Ibra naye atamchora Nana au Ibra ana plani za kuwa na mtu mwingine kwenye mahusiano? Tutegemee kuona Ibra akichora tattoo au kutokuchora tattoo, yote tunaisubiria, na tumezoea kujua kwamba Instagram ndo Ndo mahakama ya wasanii ambao story nyingi sana tunazipata kupitia Instagram. Yani story kila kitu ni Instagram, yani kila kitu ni Instagram siku hizi. Watu wamekuwa hata TV hawaangalii vitu vyote tunavipata Instagram. So nafikiria hata story ya Ibrah pia hii itakuja kusikika huku huku Instagram. Mimi naitwa Jubi Msuya.
Mimi tunaswalisha, endelea kwa nasi kwa more updates.
Na usiache kutufollow kwenye akaunti zetu za Instagram, Facebook na kusubscribe YouTube channel yetu Trend TV.